Nikiwa bado katika poli la bustani ya Mungu, wanasema kijiji cha Mbete Morogoro, kuelekea katika milima ya mlima wa Uluguru. Yaani hapa ni robo tatu ya mlima. Nikiwa nimetoka kama bango langu lilivyojionyesha toka mwanzo, mpenzi mtazamaji, kwamba huku chini kuna vyanzo vya maji na tumejionea kuna mto ambao unapita maji. Lakini mto huo umewezaje kufika mpaka leo? Ni kwa sababu umetunzwa na miti na wanakijiji wameutunza, na serikali yetu ikiwa imeweka onyo kabisa kwamba hakuruhusiwi kufanyika shughuli zozote za kibinadamu ambazo zitapelekea kuleta uharibifu ili vyanzo vile viharibike. Kwa hiyo serikali yetu tumeona halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro ikiwa imeweka tangazo kabisa. Sina mengi zaidi ya kukwambia mpenzi mtazamaji, usichoke kunifuatilia. Bado nakuletea vitu vizuri zaidi ya hivi, nikiwa nimetia nanga katika mji wa Morogoro. Yani nikisema bado nipo sana. Nitakuhabarisha kila hatua ambayo Tausi wa Nishati Safi nini tumekuja kukifanya katika mji wa Morogoro, au nini ambacho tunatarajia kukifanya. Usichoke kutufuatilia, endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji, tukiwa bado katika kijiji cha Kileka, kata ya Milimani, lakini tuko hapa katika mandhari ambayo tumetoka chini mtoni, tuko hapa kwa juu kama tunavyoona mabomba. Hebu tufahamu yale maji yanafanyika matumizi gani, au vyanzo vya vile maji ni nini? Tuko na kaka yetu hapa kama tunavyomuona ni mwenyeji wetu ambaye toka tunaingia tulikutana naye, lakini na sasa tumetoka tumekutana naye. Kaka, mambo?
Poa, vipi dada?
Safi. Kwa majina yako?
Karibu sana. Mimi naitwa Abdalla Hassan.
Sasa kuna kitu tumekiona kule chini kaka.
Dada.
Wanasemaga sehemu yote ukienda bila mwenyeji ni sawa na bure. Tumeona kuna mto kule unatema maji, lakini hatufahamu unaenda wapi, yanapelekwa wapi. Hebu unaweza ukawapa faida watazamaji wetu wa Tausi wa Nishati Safi, ukatupa historia kidogo ya pale kwenye ule mto.
Historia ya mto huu toka enzi za mababu zetu, kipindi cha nyuma hicho, maji yalikuwa yanatiririka kama ulivyoenda ulivyoona, lakini kwa sasa hivi kutokana na mvua zimekata, kama ulivyoona kiasi cha maji unavyoona, na maji ambayo yanavunwa yanaenda kwenye matenki ya idara ya maji, ambayo maji ambayo yanatumia Morogoro, MORUWASA.
Ndio, ndio.
Kama unavyoona hivyo dadangu. Na kuhusu kimazingira, kauli yetu mbiu sisi ni utunzaji wa mazingira, upandaji miti, kutembea kwenye vitalu mbalimbali vya watu, kwenda kutazama tu, tulivyo.
Ndio. Na yale maji yanakuwaga yanaendelea vile vile au kuna msimu yanakata?
Yaani kwa msimu wa sasa hivi mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8, kama ulivyojionea dada yangu, maji yani pale ndio hayawezi kukauka. Toka kipindi cha nyuma sisi maji sisi toka tumezaliwa hatujawahi kuona mto wetu umekauka.
Hizi pipe nazo zina, maana tumezoea tukiona kule Dar es Salaam vitu kama hivi kuviona vikiwa vinaelea elea, lazima tupate tuone kwamba kuna connection inapeleka huku inaenda huku. Hapa nyinyi imekaaje?
Yaani haya ni mabomba kwa sababu ya wanakijiji. Kutokana kuweka mabomba kama haya, kutokana na uharibifu wa mtoni, mazingira, ufuaji, yani kishughuli za kibinadamu. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana kwa kata yetu ya Milimani sehemu kama hii ulionikuta hapa, haya mabomba unayoona wanakijiji ndio wamejichukulia kwenda majumbani kwao. Kuondokana na usumbufu wa kwenda mtoni. Mara nyingi wengi watataka kwenda kufua, yani ni mojawapo uchafuzi wa maji.
Na huku utaratibu wenu ukoje? Mnalipia bili kama sisi wana Dar es Salaam tunavyolipa?
Hapana, sisi huku hatuna mita na maji yetu hayaweki dawa kama unavyoona. Na mipira kama unavyoiona hiyo ni robo tatu, yani hiyo ndio size ya kuweka.
Ndio.
Robo tatu inchi moja basi. Yani special kwa wanakijiji dadangu.
Mpenzi mtazamaji, natumaini umemsikia kaka yetu akielezea faida wanazozipata kupitia mito. Ni mojawapo ni kwamba wana uwezo wa kuvuta maji na kufikisha kwenye majumba yao pasipokuwa na gharama yoyote, lakini pia wana uwezo wa kunywa maji haya pasipokutiwa dawa. Lakini sisi tumezoea Dar es Salaam Otagadi kuchemsha, lakini wana Morogoro wanakuambia wao wanakunywa maji kutoka kwenye mito yakiwa salama kabisa. Unashindwaje Mtanzania mwingine kutunza mazingira ambayo yana faida katika nusu ya maisha ya mwanadamu? Yaani napata hamasa sana kwa sababu na watu wa Morogoro nahisi ni wasikivu, ina maana hata kukemea vitendo vya ukatili vya ukataji wa miti huko juu kwenye mlima yani najivunia kwamba hatujachelewa, na kadi tunavyozidi kuongea na wakazi ambao ni wahusika wa haya mazingira, mnavyozidi kututia moyo kwamba hatujachelewa.
Ninafarijika sana kwa kweli. Nadhani hata wapenzi watazamaji wangu nao wanafarijika. Kwa hiyo ina maana hatujachelewa. Kwa historia fupi ambayo tumeipata kwako, ni historia ambayo inatujenga, inanijenga mimi, inamjenga na mtazamaji wangu, lakini pia inajenga hata serikali yetu kwamba wanakuwa wanafanya jitihada za mara kwa mara juu ya upandaji miti. Lakini kikubwa nimeona ukiasa kwamba tujitahidi kupanda miti ambayo yenye faida, ndo kama hiyo ambayo umetutajia hapa.
Yenye faida. Na kuna miti ambayo mingine ambayo inahifadhi maji ambayo inajulikana. Hiyo ni miti ni mikuyu,
Ni mikuyu ndiyo mingine
ni migelivelia, ni miti maji.
hiyo inahifadhije maji? Hebu na mimi nipate faida kidogo.
Yaani hiyo miti kwa kawaida inapenda sana pembeni ya mto. Na hiyo miti hata wenyewe ukiuona asili yake ni wa maji maji. Na isitoshe unatoa matunda ambayo ndege wanapenda kula, na ndege ni vivutio.
Na ipo huku chini.
Na ipo ni mingi sana kama ulivyoiona pale mtoni pale.
Aisee, tutatamani director wangu, natamani kesho nirudi tena huku nitafute wasaa kabisa kaka atuoneshe kwamba, maana unaponitajia miti inahifadhi maji, mimi binafsi yangu
Hiyo huwa haikatwi. Na kuna miti mingine ni inanyonya maji.
kwa umri wangu
Kuna miti mingine inanyonya maji, kuna miti mingine inahifadhi maji. Kwa hiyo ni miti ipo, lakini kuna miti mingine si mizuri kwa mazingira. Inaweza kunyonya maji.
Na ikahifadhi maji kwa muda mrefu. Kumbe miti ina faida kabisa kubwa sana, nje tu ya kivuli na mandhari, lakini kumbe ina hifadhi kubwa.
Miti ina faida. Na pia faida kubwa sana, na pia tunakemea uchomaji moto ovyo, kwamba watu wanaweza kachoma moto ovyo kutokana na elimu, hawana elimu.
Sasa
Hawana elimu.
kwa tujikite sana katika kutoa elimu
Kutoa elimu, kupata vipeperushi watu ukitaka mtu ana shamba lake anataka kuchoma moto, anaweza kwenda kwa serikali za uongozi wa mtaa, akapata watu 10 5 wakaenda kumsaidia jinsi gani, wakampa elimu ya kuweza kuwasha moto, kwa sababu anapoweza kuwasha moto, moto unapoweza kusambaa, sisi huku tunakosa vingi, wadudu, ndege wanakimbia, ndege ni vivutio, tunakosa dawa, dawa zinaungua, dawa asili.
au wa kijiji.
Mpaka leo kuna watu wengine kabisa sindano wamezi dawa hizi tunavyoviona Panadol wala aspirin wala dakika 3, wanatumia miti asili kutibu magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana mtu anapofanya hivyo
Anaharibu vitu vingi, yani nje ya kukemea tu mlima kwamba maji, lakini kumbe kuna vitu vingi ambavyo vina faida anaviharibu.
anakosea vitu vingi.
Da.
Anaviharibu. Pia nyuki wanakimbia, wanaenda mbali, tunategemea kuvuna asali, kuweka mizinga, lakini ukichoma moto nyuki wanaweza kwenda mbali, hawezi kurudi, wengine wanakufa, wanyama vivutio wanapotea.
Se. Do.
Na utakuta ndugu zetu wazungu na kama unavyoona hivi napishana nao wanaenda, huwezi kujua wanafuata nini. Kuna vivutio, kuna vinyonga wenye pembe tatu.
Ambao pia ninaongeza pato la taifa, ni kweli.
Ni vivutio. Kwa hiyo ina maana mara nyingi wanaweza kufanya hivyo, wanakosea.
Nishukuru kakaangu kwa umetuongezea vitu. Tulitegemea tukija tutapata kufahamu vyanzo vya maji, lakini tumefahamu kumbe kuna miti inayohifadhi maji na inayonyonya maji, na pia tumegundua kwamba miti kwa huku milimani kwamba kwa upande wenu pia ina faida nyingi. Hakika nimepata kitu. Mimi sina mengi ya kusema zaidi, na kushukuru kwa ushirikiano wako na ukarimu wako. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyomsikia kaka yetu mwenyeji wetu ambaye alitupokea, ametupa semina ya vitu vingi, lakini pia wito wake ni kwamba tusichoke kutoa elimu kwa vijana au kwa wakazi wa milimani, kwamba kikubwa anachokiona yeye ni kwamba kunahitajika elimu ya mara kwa mara, aidha hiyo ya vipeperushi, iwe ya matangazo, lakini kikubwa ni kwamba ujumbe uwafikie kwamba mazingira ukitunza yana faida gani.
Na mimi dada, shukuru sana.
Ulikuwa nami Zainab Shabani, Tausi wa Nishati Safi. Sina budi kusema asante, tukutane kipindi kijacho.